Nimeulizwa kwamba katika majini wako ambao wanaowatembelea watu usiku. Kwa hiyo utaota ya kwamba anakuja anastarehe na wewe. Je, inakuwaje? Au unaota unaongea nao, unakimbizwa, au wengine unakula. Habari hii inakuwaje? Ni kwamba ukiota ya kwamba unastarehe na mwanamke na inakutokezea kwa wiki zaidi ya mara mbili tatu, tambua sio hali ya kawaida, hiyo itakuwa ni sheitani anakuchezea. Na kama anakuchezea kwa vile anakubaka wewe, hujaridhia, wewe huna madhambi kwa Allah, hiyo haiwezi ikaitwa ni zinaa, wewe umezini. Yeye ndiye kazini anapata madhambi, lakini wewe hujazini kwa sababu si ridhaa yako, umebakwa. Ila kuna wengine jini washakubaliana, yani anakuja kwenye umbile la kibinadamu. Kwa hiyo mtu anakutana na huyo jini katika umbile wanaonana, hawa wote wanakuwa ni wazinzi, binadamu na jini, kwa sababu hakuja usingizini, amekuja live. Kwa hiyo kama amekuja live, basi wote hawa wanahesabiwa ni kundi la wazinifu. Lakini anayekuja wakati umelala, huyo kakudhulumu, kakubaka, wewe huna dhambi, yeye ana dhambi kwa Allah juu ya dhuluma hiyo anayokufanyia. Ama kuota upo unalima, upo uko kwenye sherehe, uko kwenye, kama unalima ni dalili ya kwamba wewe unapelekwa kulimishwa huko. Unaota unakimbizwa, jua ya kwamba wachawi wanakukimbiza huko, unawindwa. Wewe tayari ujue kwamba una vita, na sura utakazoziona basi weka question mark kwamba sura ya mtu utakayeota unagombana naye, tambua kwamba mtu huyo ni mchawi. Ila unatakiwa uweke question mark. Je, ni mchawi anayejitambua au ni mchawi asiyejitambua? Mchawi anayejitambua ni yule ambaye yeye mwenyewe amemtuma sheitani kwamba jini lake nenda kwa fulani kafanye kadhaa. Huyu ni mchawi anayejitambua. Lakini kuna mwingine amewekewa cheketu mwilini, lile cheketu linaenda kuloga watu kwa sura yake yeye. Hapa analogeshwa, analoga yeye mwenyewe bila kujua. Na ukitaka kujua, je, anajitambua au hajitambui? Mtu ambaye kwamba usiku umeota mnapambana, mnagombana, tambua huyo mtu ni mchawi. Kama mmegombana, angalia kesho yake au siku mtakayokutana. Ikiwa anajitambua hawezi kukuangalia machoni, anaongea na wewe huku kaangalia pembeni, tambua huyo anajitambua. Asiyejitambua utaona bado ana uwezo macho yake kuangaliana na wewe, tambua huyo inawezekana ni mchawi asiyejitambua. Mwilini mwake amejazwa macheketu, wanawanga, ila yeye hajui. Kwa hiyo kuna watu huwa wanafanywa wawe ni wachawi, wao wenyewe hawajitambui, lakini kuna wenyewe ni wachawi na wanawanga huku wanajitambua, na akituma shetani lake litakuja kwa sura yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo mtu utakayeona kila mara unamuota mnagombana, usijirahisishe kwake, chukua tahadhari. Chochote anayechokupa cha kuweka tumboni usile, kwa sababu huyo mtu ni mbaya. Aidha anajitambua au hajitambui, lakini hata kama hajitambui, hayo aliyoweka mwilini mwake anaweza kukuletea madhara. Imeeleweka sha? Naam. Kuna mwingine? Na kama zishachukuliwa, kwanza hapa nitahadharishe, ukiona mtu mmesalimiana lakini hataki kuachia mkono wako, ameushikilia tu, tambua huyo mtu hapo anakuibia. Mkono utoe kwa nguvu. Imeeleweka?
Kuna watu wanakusalimia alafu bado mkono hauachii. Kwa nini asiuachie? Ingelikuwa ni salamu, salamu alaikum, habari imeisha, lakini mmesalimia bado anaendelea kushikilia mkono wako. Huyo mtu ni mchawi, ni mwizi, jambazi, anachukua bahati zako. Kwa hivyo kinachohitajika, mtu huyo tahadhari naye, anakuibia. Hilo jambo moja. Lakini kwa yule ambaye ashaibiwa, basi kinachohitajika sasa hapo unatakiwa ufanyiwe kisomo maalum kwa ajili ya kurejeshewa bahati zako. Inaeleweka eh? Hii jambo moja. Lakini unaweza ukarejeshewa leo, kufika kesho washakuja washazibeba tena. Imeeleweka eh? Kwa sababu huna uwezo wa kupambana. Kuna watu walivyozaliwa walipewa ulinzi wa kuweza kupambana, mtu hawezi kuja kuchukua kirahisi rahisi. Tutawajua baadaye hao ni nani. Lakini kuna wengine ni wepesi, kila anayekuja tu, hata anayetaka kujifunzia namna ya kupiga ndio anajianzia hapo hapo, anapiga konzi, ili mradi ni mtu dhaifu, hayuko strong. Sasa zikishakuwa umerudishiwa, kuna namna ya dua, namna gani ya kuzihifadhi wasiweze kuzichukua tena, vinginevyo zitakuwa zinachukuliwa kila siku. Na ingelikuwa watu wanajua, ilikuwa mtoto ndio amezaliwa, basi cha kwanza unasoma dua, uchukue umuhifadhie. Hivi unadhani hawa matajiri unaowaona wako duniani, ingelikuwa pesa zao wanatembea nazo, wanapita mtaa wa Kongo, wangelikuwa salama? Ungelikuwa na utajiri wao ushaisha, kila mtu ashawakaba ashawanyang'anya, lakini watu wanachukua wanaziweka benki. Sasa hizi za kwetu ambao Allah ametuwekea, wewe baadaye utakuwa tajiri, wewe baadaye utakuwa msomi, baadaye utakuwa hivi, ushajaziwa yani bahati kibao yani. Sasa utazihifadhi vipi zisichukuliwe? Ndio kuna dua maalum za namna ya kufanya uweze kuzihifadhi zisiweze kuchukuliwa hivi hivi, zitachukuliwa zote. Na hili kwa watu ambao tayari wana watoto wanaweza wakalithibitisha kwamba mtoto anaweza akawa darasa la kwanza mpaka la saba yuko vizuri, labda la form 1, lakini kila anavyoenda unashangaa ghafla mtoto huyo akili hazipo tena. Kumbe watu washachukua ile elimu, washawakabidhi wajukuu zao au watoto wao. Ndio ile mtoto anaulizwa, ehe, darasani anaongoza nani? Fulani. Hebu tafuta daftari lake na kalamu uje muombe, alafu uje nayo. Akishakuja akamkabidhi mzazi wake, anafanya atakayofanya, akirudi ile elimu yote ishamishwa, huyu amebaki mbumbumbu. Haya yanafanyika sana, unahangaika mtoto asikie, anakuwa muuni, kumbe ashawekewa shetani ambalo ni teja la kuvuta bangi au la ujambazi. Utapiga utasema, lakini tayari ashawekewa sheitani hilo. Kwa hiyo kinachohitajika ni kuhakikisha mwili wako wa mtoto wa mke unakuwa hauna sheitani. Bahati kama zimechukuliwa haziwezi kurudi hivi hivi, kuna visomo maalum kuweza kuvirejesha. Sasa ni wewe ukiwa muhitaji, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waone wanaojua, basi hilo utasaidiwa. Wewe kama ni muhitaji, basi utatuona, utatueleza ikiwa ni muhitaji juu ya hilo, lakini ujue kwamba watu wanachukua. Naeleweka? Naam. Kwa mwingine mwenye swali? Naam.
Sheikh, nina maswali mawili. La kwanza, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliniandikia riziki yangu kwamba nitapata hiki na hiki na hiki na hiki, alafu mwisho wa siku eti jini au shaitani kaja akaichukua, hapo sijui kama atakuwa ameibia Mungu au mimi hapo, kwa sababu mimi hapo sijui na Mungu anajua vizuri, amwambia Allah au mimi hapo, kwa sababu hiyo riziki kwamba hiyo shaitani au ibilisi kaiba kutoka gani, kaiba kamwambia Allah au mimi hapa, kwa maana mimi sijui, mimi niko hapo tu kwamba sijui kama atapata, lakini ila Mungu yeye anajua. Mwisho wa siku sipati hichi ambacho aliniandikia.
Na Ibilisi kaichukua hiyo au jini, kwa maana mimi hapo nakuwa na nia yote hapo. Cha kwanza. Cha pili, ukiangalia Ibilisi au majini yana uwezo mkubwa yani kuliko sisi watu kwa vitu ambavyo vimeandikiwa. Kwa maana hiki Ibilisi inaweza kuchukua mali yako, watoto wako, familia na kadhaa. Sasa kama binadamu au mwanadamu, yani ana sifa gani juu ya Ibilisi au juu ya majini? Mwisho sisi tujisifie tuseme kwa jini imemshinda hapo. Jazakallah.
Limeulizwa, lakini swali linaenda haswa kwenye kadari, eh? Na hili kadari, Sayyidina Umar radhiallahu anhu, kuna bwana mmoja aliiba, akaulizwa, wewe kwa nini umeiba? Akasema hivi ndivyo alivyonijalia Allah. Akamwambia la, kumbe. Akasema jamani, mpigeni bakora 100 hivyo, afu kateni mkono. Akamwambia na wewe hivi ndivyo Allah alivyokukadiria kwamba utandikwe bakora, katwe mkono. Allah anajua, lakini kwani wewe alikufahamisha ukajua? Kwa hiyo vitu vingine tusimsingizie Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini ya kwamba Allah anajua kila kitu, kwamba mtu huyu atakuwaje, atakuwaje, atakuwa, lakini hiyo ni ilmu yake. Na ukisema hajui, ina maana ushamuona Mwenyezi Mungu ana mapungufu, lakini hiyo ni siri yake, sawa. Lakini pia isitufanye tubweteke, sawa, kwamba sasa kama mimi Allah ashanijalia wa motoni nahangaika nini? Lazima tu nitakuwa wa motoni. Au mimi Allah alinijalia ya kwamba shetani aninyang'anye mali zangu kama Nabiullahi Ayubu alayhi salatu wassalam. Sasa kwa nini aliomba? Watoto wameuliwa wote, mali imefilisiwa yote, na yeye mwenyewe ni mgonjwa, mbona aliomba dua? Inatakiwa tujue jambo moja ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mlango wa dua. Ma yaruddu alqadar illa dua, hakuna kinachorejesha qadar isipokuwa ni nini? Ni dua. Kweli ibilisi au mchawi amekuja amekupora, sio kampora Mungu, kakupora wewe, kwa sababu ulipangiwa na Allah. Hajaporwa Allah, umeporwa wewe. Sasa je, kwamba kama kapora basi uiache? Hasha wakalla, urejee kwa Allah ili akurejeshee ulichokuwa umedhulumiwa, kama vile Nabiullahi Ayubu alayhi salatu wassalam alivyomwomba Allah akarejeshewa. Kuna siku moja nilikuwa ninatoa mada hii, niliulizwa swali moja khatir, kwamba hadithi ile ya kwamba mwanadamu anapokuwa tumboni miezi 4 anatumwa malaika, anakuja anaandika riziki zake, ajali zake, neema, kila kitu. Alafu rufiat aklamu, ile kalamu iliyoandikwa imenyanyuliwa, alafu wajafati suhuf, sawa, na ule wino umekauka, kuonyesha hakuna kitakachoandikwa kingine. Nikaambia sasa unatuambia dua inaondosha kadari, itaondoshaje wakati kalamu ishanyanyuliwa, hakiandikwi kingine? Ilikuwa swali gumu, sawa, lakini faraja nilipata katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama sikosei ni surati Dukhan, aya ya mwanzoni mwanzoni kama 6-6 hivi, kitu kama hicho, taiangalia. Ila aya inasema yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu, Allah anafuta anachokitaka na anakithibitisha anachokitaka kwenye ile kadari ambayo ushapangiwa kwamba wewe tumekujalia utakuwa tajiri, utakuwa profesa, utakuwa kadhaa. Sawa. Allah yeye anafuta anachotaka kwamba sasa hivi basi, au anathibitisha. Wa indahu ummul kitab, yeye ndiyo mwenye kitabu mama kile ummul kitab. Kwa hiyo malaika wao si walitumwa wao waandike, kalamu washanyanyua, wino ushakauka, lakini mfutaji sasa sio malaika, ni Allah. Anafuta anachotaka na anathibitisha anachotaka, kwa sababu yeye ndiye yupo na kitabu mama. Inaeleweka?
Kwa hivyo unaposema mtu akija akiniibia, ameniibia mimi au Allah, unaonaje mtu aje avunje pale kwako, aje achukue TV, kitanda, nini, kila kitu, amemuibia Allah, amekuibia wewe? Kwa sababu hiyo si Allah alikujalia kwamba ni mali yako, lakini mbona anakuja jambazi anachukua? Uchukuaji huo ni sawasawa na mchawi anavyokuchukua au sheitani, hauna tofauti, ni jambazi tu. Kwa hiyo kama utauliza ya kwamba je, kwani kanibia mimi au kamwibia Allah, pia jiulize, mwizi anapomwibia mtu hivi amemwibia yule mtu au kamwibia Allah? Kwa sababu Allah alishakujalia kwamba hiki ni cha kwako. Inaeleweka? Kwa hiyo watu wanaiba, sio wanamwibia, wanakuibia wewe. Lakini kuna namna ya wewe kurejea kwa Allah, kumwomba, ya Allah, fulani amenichukulia, ya Allah, mambo yangu yalikuwa yanaenda vizuri, sasa hivi hayaendi, ya Allah ninyoshe. Kwa hiyo wale waliofanya mambo mabaya wakapata kipondo, wakarejesha walivyovidhulumu, na mambo yako yakaendelea kuwa mazuri. Kwa hiyo sio kwamba wakichukua havirudishiki. Unaambiwa rejea kwa Allah. Ukimwomba Allah sasa, Allah ataleta majeshi wake, malaika wake wanakuja wanakurejeshea, haya kile kilichochukuliwa hiki hapa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo dua ndio silaha ya kila kitu. Adua mukhul ibada, dua ndio ubongo wa ibada. Umeeleweka eh? Naam. Kuna muulizaji mwingine za juu ya nafasi ya sheitani, si ndivyo eh? Kwamba sheitani ana uwezo mkubwa kuliko binadamu. Sasa sisi tutawezaje kupambana naye? Kwa maana hiyo, kwa maana Ibilisi au masheitani wamepewa uwezo wao, lakini uwezo wa binadamu ni zaidi ya kwao. Usije ukaona eti kwa sababu wanakuona wewe uwaone kwamba wao ni zaidi. Sasa wewe hushangai kati ya kipofu kumpiga ambaye haoni, akampiga na akammaliza, nani zaidi? Sisi hatuwaoni, lakini tumepewa silaha za kupambana nao na kuwashinda. Walichojaliwa tu ni kwamba wao wanatuona, sisi hatuwaoni. Lakini sisi mpaka tunaambiwa tu ni makhalifa wa ardhi hii, kwa maana sisi ni zaidi ya hao mashaitani. Sisi ni viongozi wa hao viumbe wote, wawe majini, wawe wanyama, wawe nani, sisi ndio makhalifa. Kwa hiyo huwezi ukasema wao ni zaidi yetu sisi. Labda useme katika pointi fulani kwamba kwa kitu hiki anaweza akawa yeye labda anatuona sisi hatumuoni, labda hivyo, lakini vinginevyo mwanadamu ni zaidi hapo. Naam, naam,
Kwa mfano, yani mtu ana bahati, kuna wale ambao wana bahati, wale ambao hawana.
naam, naam,
Sasa mimi sijui na yule shetani au nauza kutoka huyu mtu ana bahati na yule hana.
naam.
Sasa naishi maisha ambayo sijui kama ana bahati mpaka nikife kwa kaji kumruhusu. Naona uwezo huo.
Kwanza kila mtu ana bahati alizojaliwa na Allah. Ungelikuwa huna wewe usingekuwa hivyo, sawa? Mpaka unakula, una afya, umevaa nguo nzuri, una bahati, yuko anayekuruzuku. Vile vilivyojaliwa kwako wewe unavyo. Hakuna mtu utasema huyu hana, isipokuwa tunatofautiana. Wewe hata kama ni tajiri huwezi ukaifananisha na Bakhresa au Mo, si ndivyo? Kwa hivyo hata wao huwezi ukawafananisha Bakhresa kina Mo, huwezi ukawafananisha na kina Bill Gates, sawa? Kuna matajiri wa Afrika, kuna matajiri wa dunia. Utajiri Allah ameutofautisha. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye hana, bali kile ulichojaliwa hata kama ni kidogo, kuna watu wanakuja kukichukua. Hilo ndio, lakini hakuna mtu utasema huyu hana kabisa. Na kwa nini mtu uone kwamba hapa nitakuwa nimechukuliwa, vimechukuliwa? Utaona kuna jambo labda umefungua ni biashara, sawa? Mtaji wako inawezekana ulianza mtaji uko kidogo na mambo yalienda mpaka mtaji ukawa mkubwa, lakini ghafla unashangaa watu wanakupita. Yale ulikuwa unayafanya yani hayaeleweki tena.
Ulikuwa wewe ukisimama katika jamii unaeleza jambo, watu wanakusikiliza. Ghafla wewe ukiongea, hata watoto wadogo wanakudharau, hakuna anayekusikiliza. Lazima ujue kwamba hapa kuna jambo, aidha ni hasadi imekupitia au kuna wachawi wamekushughulikia, aidha kwa kukuwekea ubaya unuke, au kwa kuchukua uwezo wako ule uliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elewa, watu wana uwezo, hata elimu aliyowekewa mwanao ya kwako akachukuliwa akapewa mtu mwingine. Hayo yanafanyika, wachawi wanayafanya. Na tukisema hivi kwamba mimi sioni, sema wewe huoni, wako wanaoona. Na wachawi Allah awalaani na waangamize wao kupitia uchawi wao na mashaitani wao. Akikuangalia hivi tayari ashaona wewe una nini na nini, na anakuhujumu kuja kuchukua. Sasa sisi ambazo hatuko kwenye huo uchawi hatuoni kwamba una nini na nini ulichojaliwa nao, lakini mchawi akikuangalia ni ashaona ulivyokuwa navyo kupitia uwezo wa mashaitani aliyokuwa nayo. Na ndio maana sisi tukafundishwa kwamba tuwe ni watu wa dua. Unapoamka dua, unapoingia ndani dua, unapotoka dua, unapojiangalia kwenye kioo dua, unaponunua nguo mpya dua, ili mradi kila sehemu ni dua, kujikinga na wabaya hawa. Ndio maana tukatakiwa saa zote, na sifa za wacha Mungu wa zama zote wana sifa ya adhakirina Allaha kathira wadhakirat, ni wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Kwa nini wamtaje? Kuna faida zinazopatikana za kuwalinda dhidi ya maadui hawa ambao ni mashaitani na ambao ni wachawi, ni binadamu wenzetu, lakini wamegeuka, wamekuwa na roho mbaya, bora hata wanyama. Kwa hiyo sio mashaitani tu wanatufanyia ubaya, bali mashaitani wanatumika na binadamu wenzetu. Bali naweza nikasema ya kwamba hao majini wanaueni kuliko binadamu, kwa sababu binadamu mmoja anaweza akamiliki mashaitani zaidi ya milioni. Yote hayo anayatuma kwa watu. Tena wako wanaotumwa karhan au tawan au karha, kwa lazima. Wako wanaoenda kwa kupenda na wapo wanaolazimishwa. Sasa ni nani mbaya kati ya binadamu na huyo jini? Kwa sababu majini wengine wanalogwa na wao, yani analogwa alafu sio sisi tunaologwa, majini wanalogwa, wanakuwa hawajitambui, wanakuwa kama robot, wanatumwa kazi na wao wanalogwa. Lakini wako pia ambao wanafanya kwa kulazimishwa na hao binadamu, na wako ambao wanapenda hiyo kazi. Kwa hiyo binadamu ni mbaya kuliko hao. Madhara ya binadamu mmoja anaweza akamiliki mashaitani wengi yakawadhuru watu, tofauti na jini. Kwa hiyo sisi ni wabaya kuliko hao, kwa sababu tuna watu wanayamiliki ambayo yanakuja kuwadhuru watu, lakini Allah ashahidi ya kwamba wama hum bidharina min ahadin illa biidhnillah, hawezi kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhini ya Allah, kwamba Allah ashataka uwe ni mtihani kwako. Aya nyingine Allah anatuambia wala yuflihu sahiru haithu ata, hawezi akafaulu mchawi vyovyote atakavyofanya ikiwa umejiegemeza kwa Allah. Sio sema Allah ashasema hawezi akafaulu alafu wewe humtaji Mwenyezi Mungu, hujinyenyekezi kwa Allah, watakutandika kweli hapo, kwamba hawezi kufaulu pale ambapo wewe umerejea kwa Allah, umemweka Allah ndiyo mlinzi wako, hapo hawatakuweza. Lakini unalihirizi lako ndio unategemea likulinde, hapo utatandikwa. Sasa kati ya hirizi na wewe, nani anamlinda mwenzake? Ambaye ikidondoka haiwezi kurudi, ikidondoka kwenye moto inaungua. Sasa ni nani ambaye anayemlinda mwenzake? Bora tumtegemee Allah ambaye yeye ndiye mlinzi kwetu, sio mtu anatembea na mahirizi kwamba ndio yamlinde. Inasikitisha kuona vitoto vya Waislamu vimefungwa matambara meusi mekundu. Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama unamfunga kwamba ndio unamlinda, kama we mtaalamu, kwa nini usingemfunga kule tumboni? Kwani aliyemlinda tumboni awe salama atoke salama ni nani? Kwa hiyo ashatoka hapa, unajiona wewe ndio mtaalamu wa kuweza kumfunga vitambara kwamba ndio unamfunga wabaya wasimwezi. Hivyo vitambaa, kama we mtaalamu ungemfunga akiwa tumboni, Ndio tungeona kwamba wewe kweli mtaalamu, wewe ndiye uliyemlinda akiwa tumboni mpaka akatoka akiwa salama. Umeeleweka? Naam, Sheikh pale ana swali.
Karibu yangu sana. Ile jambo limemtokea takriban miaka 12 inafika au 13, kwamba yeye aliota kuna kitu analishwa. Kwa hiyo alifanikiwa kulishwa, lakini yule mtu alomlisha alimuona. Kwa hiyo baada ya kumuona, maisha ya mtaani sasa, akawa hata akimsalimia yule mtu haitikii, na akimwangalia hivi machoni anatupa macho pembeni, lakini kile kitu alifanikiwa kumlisha. Sasa afanye nini huyo?
Ona mtu usingizini ya kwamba anakulisha kitu, mnapigana, alafu kesho yake akikuona anakimbia au hakuangalii machoni. Macho haya huwa yana aibu. Ikiwa mmeonana usiku wa asubuhi au mtakapokutana hakuangalii, jua huyo ni mchawi kweli, sio kwamba akabebeshwa tu mizigo bila kutambua. Sasa utakapoona umelishwa, ina maana hapo kwa kutumia mashaitani ya huyo mchawi amelishwa uchawi huko tumboni. Kwa hiyo kinachohitajika ni yeye kupata tiba za kuweza kutoa uchawi ulioko tumboni, na si tumboni tu, bali utakuta uchawi uko tumboni, lakini sehemu zilizoathirika ni nyingi. Mfano, angelikuwa yuko hapa tungeweza kumpima hapa hapa, sio lazima twende Muhimbili. Kupitia mkono wako na uwezo wa kukupima hapa, ujue kwamba moyo wako ukoje, figo ikoje, viungo vya mwilini vikoje, through your hands. Sawa. Katika hilo, ili kuwaonyesheni, ili nitakumegeeni tu pointi moja tu, alafu na ukirudi nyumbani ukaipime. Maeneo haya mnayaona haya? Haya mnayaona haya? Naam, hapa maeneo haya sawa. Haya, ukibonyeza maeneo haya kuanzia hapa hapa hapa, ukasikia maumivu, yafuatayo uyatambue. Sasa msikilize, kitaalamu sehemu hii inaitwa thyroid and parathyroid glands. Hii ni glands au tezi. There are 8 endocrine glands. Kuna glands 8 katika mwili wa mwanadamu. Hizi ndio insulator au protector katika miili yetu, ndiyo inayokufanya uwe na utu, uwe na ubinadamu. Hizi zikisheki, unabadilika, tabia inaondoka kabisa, utu unaondoka kwa hizi glands hizi zikiwa hazifunction properly, hazifanyi kazi barabara. Sasa leo nitaigusia hii moja tu ambayo inaitwa thyroid and parathyroid glands. Kwanza, miongoni mwa kazi yake inahusika kucontrol moyo na mapafu, spidi ya moyo na mapafu. Kwa hiyo mtu ambaye ukibonyeza hapa anasikia maumivu, mtu huyu moyo pressure itakuwa inapanda, lakini kuna muda pressure inashuka, yani haina utaratibu maalum, mara inapanda unashangaa, mara tena inashuka. Ni dalili kwamba una tatizo kwenye thyroid and parathyroid glands. La kwanza. La pili, sehemu hii ndiyo sehemu inayohusika kucontrol joto mwilini. Ikiwa hii umeibonyeza ukasikia maumivu, basi mtu huyu atakuwa mwili wake unawaka moto, aidha anapata joto jingi mwilini au baridi sana, yani hata kama kuna jua yeye anatetemeka baridi, au vyote, lakini kwa nyakati tofauti, muda baridi, muda joto, kuonyesha ana tatizo kwenye thyroid and parathyroid glands. Jambo lingine, sehemu hii ukibonyeza ukasikia maumivu, mtu huyu atakuwa na sifa zifuatazo. Anakuwa ungrateful, ni mtu mwenye hasira sana, kitu kidogo hasira ziko Juu. Sio kwamba ndivyo alivyoumbwa, sawa, bali ni hii glands ilivyokuwa haifanyi kazi imemfanya amekuwa ni mtu wa hasira. Jambo lingine, hii glands kwa kutofanya kazi vizuri inamfanya mtu anakuwa too talkative, ni mtu yani wa kubwabwaja, yani kitu kidogo atagomba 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 atagomba. Na hii sana wanawake wanayo, kila mmoja akirudi akampime hali wake. Usije ukampiga vibao ukamwacha, kumbe upo na mgonjwa. Sasa yafuatayo, aidha kwa mwenye maumivu haya atakuwa mwongeaji sana, akijidhibiti ili asiongee sana, basi atalia. Utashangaa kitu kidogo analia, yani hapo kajizuia. Nimegusia hapa ya kwamba suala la kutoa sadaka ni zuri sana, si ndivyo? Lakini ukitoa nguo ulioivaa ikidondokea kwenye mikono ambayo sio, kitakachokupata hutarudia tena. Hizi ni tahadhari mtu anapewa, na mpaka unaambiwa tayari. Mimi nishakutana na wengi ambao yashawakuta hayo. Sasa wewe unapewa tahadhari, lakini ukiona tahadhari hii haina maana, mpe mkono ashikilie muda wote. Nishawahi kushikiliwa, si mtu mmoja wala wawili, mtu ameushikilia bila ya sababu yoyote. Sawa. Hii tunaeleza mtu ajue kwamba wanatumia mbaya, anatumia njia gani kukuibia. Sasa wewe ukiona sasa ukisema hivyo utafanya watu wasisalimiane na mashehe wako. Yeah, kusalimia hujakatazwa, lakini kushikilia, tulichozungumzia ni kushikilia, kung'ang'ania. Yaani mtu ameung'ang'ania, unatamani utoe, bado kang'ang'ania. Mimi mpaka sasa hivi nishasoma kwa mashehe wengi, lakini sijapata shehe anaung'ang'ania mkono wangu hivyo. Nina wazazi pia, sijampata mzazi anayeung'ang'ania kwamba mmesalimia na baba asalamu alaikum, alafu bado kaushikilia wewe.